Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Rajab, mmoja katika miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ni katika miezi mitukufu, kama ilivyo katika Suratu Tauba au sura ya 9 aya ya 36. Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi aliyeiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu siku alipoumba mbingu saba na ardhi saba ni miezi 12. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Ismail ibn Kathir, al-Imam al-Jalil, al-Hafidh ibn Kathir rahimahullah akasema thalathatun sardun wa wahidun fardun. Hii miezi mitatu katika miezi minne inafuatana, ambao ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii miezi minne, Ibn Kathiri akasema wa wahidun fardun, mmoja upo peke yake ambao ni mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi ambao tukithirisha kufanya mambo ya khairat, tutoe sadaka, tufanye maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tukumbushane pia vile vile kwa wale ambao ni wanamume kwenye familia ambao wameoa na wanafamilia, na tukumbushane kwa walimu wenzangu katika shule zote za Kiislamu kuanzia matron pamoja na patron, na tukumbushane wazazi katika nyumba zetu kwamba Ramadhani tumebakiwa na siku 52 au siku 53. Sasa kama ni hivyo, tuwakumbushe akina mama, tuwakumbushe watoto wetu wa kike, tuwakumbushe wanafunzi wetu wa kike ambao wanasoma day na boarding, ambao wanatakiwa walipe Ramadhani kutokana na maumbile yao alivyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanamume nyumbani amuulize mtoto wake wa kike, amuulize mkewe, je, umemaliza Ramadhan? Kila mtu ahakikishe kwamba huu ni ujumbe akitoka nao aende aufikishe. Ama kupitia Mahasin TV, kila atakayeangalia hutuba hii ya leo ahakikishe kwamba anahamasisha kufunga Ramadhan kwa akina mama siku ambazo wanazodaiwa. Ikiwa mtu atakufa na deni la Ramadhan, ana wakati mgumu kaburini, tangu roho inatoka mpaka siku anafufuliwa. Lakini haya mtu hawezi kuyaamini na anaweza akaona kama ni mambo ya kawaida tu. Basi unamwambia subiri ufe, subiri ufe, utakapozikwa ndio utakwenda kujua. Ndugu zangu, hotuba yangu ya leo nimeamua kuiita almayitu fi qabrihi, maiti anapokuwa kaburini mwake. Mtu amezaliwa, baada ya kuzaliwa ameishi, amekuwa mkubwa. Huyu mtoto mdogo hatuhusiki naye, tumwache kwa sababu anaondoka akiwa daftari lake ni jeupe. Ni wale ambao tumefikia kubaligh na tumefikia utu uzima, ima ni wewe au ni nani au ni mwingine au ni mimi, tayari umeshatoka roho yako. Watu wanakuosha, wanakuvisha sanda, wanakusalia, wanakupeleka malaloni ama makaburini. Unapofika makaburini, nini kinachotokea pale wakati watu wanaondoka? Ndugu zangu katika imani, kaburi linatisha.
Na kaburi ni nyumba nzito sana. Chukua mfano, tupo katika msikiti huu, msikiti mzuri umejengwa vizuri sana ndani, tunapata hewa ya feni. Kuna misikiti mingine ina AC. Kwa mfano sasa hivi umeme ukatike, angalia lile joto litakalotokea. Ama kwa mfano hapa mimi niliposimama ambapo feni hakuna, angalia mvuke unaotoka humu ndani na usikia mimi. Sasa hebu chukua, lete picha nyingine, anakwenda kuzikwa mtu katika jiji hili la Dar es Salaam ambalo ni jiji la joto sana. Sote tunatembea, nguo zetu zimeloa, mwili umetota jasho, na ukiingia ndani joto kubwa sana, kwa wale ambao hana uwezo wa AC, na kuna wengine hawana uwezo wa feni. Sasa angalia joto lililomo mle ndani, ni joto la jua tu, si joto la kaburi. Sasa yule mtu tayari anazikwa. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Allah awe radhi naye, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapokuwa ameshalazwa kaburini kwake. Ndugu zangu Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, unamwamini Mungu, humwamini Mungu? Unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humwamini kwa jeuri yako, lakini kaburini lazima uende. Una elimu yako, lazima ufe. Una madaraka, lazima ufe. Ni shekhe, lazima ufe. Wewe ni tajiri, lazima ufe. Wewe ni mbabe, lazima ufe. Wewe ni star wa Bongo Flava, lazima ufe. Wewe ni tajiri, lazima ufe. Wewe ni shosti wa namna gani, lazima ufe. Wewe ni mjanja mjanja, mapepe mapepe, lazima ufe. Vyovyote vile utakavyokuwa, jaza kifua chako, nenda gym, lazima ufe. Kamata ua, ficha watu, chomelea ndani, lazima ufe. Majini lazima wafe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu lazima atakufa. Kullu ni harfu al-istighraq na nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum ala ma qala ulamau an-nahw. Kullun maana yake chochote kile, na nafsun ni nakira, yani yoyote yule lazima afe. Kiwa mjanja lazima ufe, kiwa Mwarabu lazima ufe, kiwa mzungu lazima ufe, kiwa Mchina lazima ufe, ukiwa Mjapani lazima ufe, ukiwa Mmanyema lazima ufe, ukiwa Muha lazima ufe, ukiwa Msukuma lazima ufe, ukiwa Mchaga lazima ufe, ukiwa Mpemba lazima ufe, ukiwa Mwafrika lazima ufe, Mswahili lazima ufe, umelala na njaa imebidi lazima ufe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wanadamu tumejisahau, hakuna tunachokikumbuka. Dunia imetudanganya sana. Msikiti huu hapa kuna nyumba Waislamu wengi wapo hapa, hawana muda wa kusali. Hapa msikitini Jeuri kuna ofisi, kuna watu wapo maofisini sasa hivi, na ni Waislamu wenzetu, kuswali hawataki. Na kuna wengine wamelala zamu shift, kuswali hawataki. Anaona akifunga duka wateja watamkimbia, hawataki kusali, lakini lazima ufe. Aya nyingine katika Suratul Rahman, kullu man alaiha fan. Kullu ndio ile ile harfu al-istighraq, na man imekuja katika nafsi ya nakira. Kullu man alaiha fan, kila kinachoishi juu ya mgongo wa ardhi lazima kife. Sasa Mtume akasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, maiti anapolazwa kaburini mwake, innahu yasma'u khafqa ni'alihim, huwa anasikia viatu vyao waliomzika wanapoondoka. Sikiliza vizuri sana, wale waliomzika anasikia viatu vyao.
Hina yuwalluna anhu, wanapomwacha pale tayari wameshamzika, wameshamsomea talakini, ama hakusomewa, ameombewa dua. Hina yuwalluna anhu, wanapomwacha anasikia. Fa in kana mu'minan, yule maiti aliyezikwa kama ni mu'min, amekufa na matendo mema, alikuwa na ibada ya sala, alikuwa na mambo mema ameyafanya. Kanat salatu inda rasihi, sala tano alizoziswali na zile sala za sunna zinakuja upande wa kichwani kwa yule maiti. Huyu alikufa anaswali. Wa kana siyamu an yaminihi, funga ya Ramadhan na funga za sunna, lakini funga ya Ramadhan inakuja upande wa kuliani, ambao ndio upande maiti analalia Muislamu kuelekea kibla. Anapewa mabodigadi wawili hao. Sala tano zimekuja kichwani, zinafanya ulinzi. Funga ya Ramadhan imekuja kuliani, inafanya ulinzi, lakini umefunga hujasali. Yani umekufa hujafunga. Kuna Waislamu wenzangu hawafungi Ramadhan, wana afya zao, washikaji hawa mashosti hawafungi. Watu wanakula mchana, anajisikia na afya nzuri, anaona yeye ndiyo yeye, anakula mchana mwezi wa Ramadhani. Akina mama wanakula mchana mwezi wa Ramadhani. Mara ngapi tunaona Kariakoo watu wanakula mchana mwezi wa Ramadhani, mpaka wanamume. Mtu anaingia kwenye kibanda kwa mamalishe, anaangalia upande wa kulia, upande wa kushoto, anaangalia mbele, haoni mtu, anabonyea chini, anakuwa mfupi, anakuwa kama box, anaingia ndani ya sehemu ya kula. Hivi unaweza kumkimbia Allah? Safunga inakuja upande wa kulia. Mtume akasema wakanat zakatu an shimalihi, zaka inakuja upande wa kushoto. Ina maana huyu ni mfanyabiashara, alifanya biashara akafikia kiwango cha kutoa zaka, na akawauliza mashekhe, shekhe, mimi nafanya biashara, mtaji wangu milioni 2, milioni 3 au zaidi, hebu niambie shekhe mahesabu yangu. Huyu Muislamu anafanyiwa mahesabu, anatoa zaka kwa yale mafungu manane. Wa kana fi'lu alkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf wal-ihsan ila an-nas inda rijlaihi. Ana matendo mema aliyafanya, sadaqa, aliwasaidia watu, alisaidia misikiti, alichangia mambo mengi ya khairati, labda alinunua umeme msikitini, alinunua mifuko, alinunua rangi, alinunua mazulia msikitini, alihakikisha kwamba vyoo vya msikiti na msikiti vinakuwa safi. Sadaka zile zote alizozifanya zinakuja miguuni. Ana walinzi kichwani, ana walinzi kuliani, ana walinzi kushotoni, ana walinzi miguuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayuta min qibali ra'si, watu mmeshaondoka, wanakuja Munkar na Nakiri, malaika upande wa kichwani, wanaingilia upande wa kichwani. Wanapokuja wale upande wa kichwani, fataqulu sala, sala inawaambia wale malaika stop, huyu jamaa cha nini naye? Ma qibali madkhalun, upande wangu kichwani hamna nafasi ya kupita, ondokeni. Sala inatamka, umekufa bila kuswali, unatetewa na nani? Kuna watu wanakufa baada ya yani tangu anafanya kazi hajawahi kusali. Watu wamekaa tu hivi hivi, wachezaji wa mipira, wafanya biashara, wanasiasa, wafanyakazi biashara, wafanyakazi maofisini, maofisi ya serikali, watu binafsi, majumbani mwetu, mpaka katika shule zetu za Kiislamu, mpaka katika taasisi za Kiislamu, kuna mijitu haiswali. Tunajuana ndugu zangu, linaposema ukweli kauka. Ukikasirika unatuhumiwa. Pakizungumza wavuta bangi ukakasirika, kwa nini wametaja wavuta bangi wakati huvuti bangi? Kama huvuti bangi unauza bangi, na kama huuzi bangi una mshikaji wako muuza bangi na anakupiga tafu. Sasa kuna watu hawasali maofisini kibao. Hebu fikiria, mpaka mimi ninaanza hutuba hapa watu wasiozidi 50 panaadhiniwa, mimi nilikuwa na wahesabu kama hamjanishtukia. Hii ni aibu. Waislamu wako wapi?
Wamekufa. Kama ingelikuwa ni mechi ya La Liga, Real Madrid au ya UK, ama ni klabu za hapa nyumbani, ama kuna mwanasiasa amewaita anakuja kuwafunga kamba, mnajaa kibao, mnakuwa kama nzi kwenye kidonda, lakini mnachelewa kwenda msikitini. Kulikoni? Hapana, lazima niwaambie ukweli. Hii ni hatari kuacha swala. Waislamu tunakwenda wapi? Waislamu tunakwenda wapi sasa? Na ndio maana tunachezewa na hao makafiri. Mmemwacha Allah na Allah anawaacha. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mitihani, misukosuko, vimbunga, ukame, kuwana nyinyi kwa nyinyi, ugumu wa maisha, kipato kigumu, ni yale madhambi mliyofanya wenyewe. Sasa sala inamwambia maqibali madkhalun thumma yuta an yaminihi, malaika wale wanakuja upande wa kulia. Fayaqulu siyam, funga inamwambia ma qibali madkhalin madkhalun, upande wangu nyinyi hamna pa kuingia, mwacheni huyu jamaa. Huyu jamaa amefunga Ramadhani na akajitahidi funga za sunna. Thumma yuta an yasari, kisha wale malaika wanakwenda upande wa kushoto. Fataqulu zakatu, zaka inasema huyu jamaa alifanya biashara akafikia kiwango akatoa zaka. Yeye mwenyewe bado amelala kwa raha zake, ana watetezi aliowaandaa akiwa hai. Wewe umeandaa hapa bolingo bolingo, wewe ni mtu wa star, mtu wa kutembea uchi, mtu wa kuperform katika singeli, mtu wa kuvaa nguo za ajabu ajabu, seduce, seduce me what I have. Mtoto wa kiume wewe, mtoto wa kike, hujawahi kusali. Na ukimwona mtu anazungumzia habari ya sala unamnyanyapaa. Ukiwaona watu ambao wana like, wana share katika mitandao, anaonekana huyu ndio maana. Subiri afe kabla hajaleta toba. Na haya unaweza ukaona kwamba Rusaganya naye amezidi bana. Sio kama nimezidi, huu ndio ukweli. Kama huamini, subiri ufe, halafu ndio utajua cha kufanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malaika bado wanaendelea kufanya raundi kaburini. Mimi na wewe tumeshaondoka. Ona sasa twende upande wa miguuni. Fayaqulu fi'lu al-khairat min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf wal-ihsan ila an-nas. Ana sadaqa alitoa, aliwasaidia watu, aliwafanyia watu mambo mazuri, ana mambo mengi aliyafanya, wengine tulikuwa hatuyajui. Wanaambiwa wale malaika, ma qibali madkhalun, ma qibalu madkhal, upande wangu hakuna namna ya kupita. Sasa wale malaika watakapoona sasa wamezidiwa, fayuqalu lahu, yule maiti atawaambiwa ijlis, ka ka. Tunathibitishiwa kwamba maiti akiambiwa na malaika kaburini anasikia ka, fayajlis, atakaa. Waqad muthilat lahu ash-shams, wakati anakaa pale kaburini anaonyeshwa jua. Waqad adhanat lilghurub, jua linaonekana kama linazama pale pale kaburini. Ijlis, ka, anakaa yule maiti. Akishakaa analiona jua kama linazama. Fayuqalu lahu, anaulizwa maswali haya, araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu huyu mtu mliokuwa naye? Mlimsikia habari zake, mliambiwa na wanachuoni. Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu huyu mtu? Wa madha tashhadu alayhi, unatoa ushahidi gani kuhusu huyu mtu? Fayaqul, yule maiti atawaambia wale malaika, Dauni hatta usalli, hebu niacheni niswali, mnanichelewesha mimi sijaswali. Huyu mtu kafa bado kaburini anakumbuka kusali. Wewe umekufa bila kusali, utawaambia dauni mpaka nicheze singeli. Kanga moja. Wanawake wa Kiislamu mnacheza ngoma mbaya, hatari hatari, ngoma mbaya, singeli, baikoko, kiduku, kanga moja. Wanavaa kanga moja ambayo imeloweshwa maji huku nyuma, anatunzwa pesa sehemu za siri za nyuma. Mimi siishi shamba, naishi town, alafu naishi duniani bado naona haya yanafanywa. Lakini niwaambie Waislamu wenzangu, ushenzi huu wote mnaofanya Waislamu katika harusi zenu, na mna uhakika Waislamu mtamind, naomba mmind, lazima niwaeleze live. Ushenzi kwenye harusi zetu za Kiislamu kunafanyika ushenzi, ushenzi. Muhammad sallallahu alayhi kasema wapi? Kwa hadithi hata ya uongo wapi? Hakuna. Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Nimekwenda South Africa, wanawake wa Kiislamu wana ushenzi wameanzisha, wanaita White Day. Wanakuwa na sherehe siku hiyo, wanawake wote kuanzia kitambaa cha kichwani mpaka viatu wanavaa nguo nyeupe kama sanda. Hii South Africa, Durban, Cape Town, Rustenburg, Johannesburg au Joburg, yanafanywa haya. Nawauliza wanawake wa Kiislamu hapa, wanawake wa Kiislamu katika harusi za kitchen party wanacheza uchi na wanavaa nguo za ndani. Ni Waislamu watupu, nguo za ndani. Wanasema wanamfunza bwana, wanamfunza bibi harusi. Mnamfunza bibi harusi, Mungu atie funza katika tupu zenu muoze. Mnamwasi Allah. Haya yanafanyika, inatisha. Mwezi huu wa Rajab na mwezi wa Shaaban, harusi zetu hatari kwenye vikeri hivi hivi vikeri, wanawake wanapita wanacheza, wanakata viuno mpaka wanapandisha nguo. Siku moja pale hospitali Magomeni, ukiingia kushoto unakwenda mjini, ukikata kulia unarudi Magomeni, ukienda moja kwa moja unakwenda Kigogo. Inapita keri, inapigwa singeli, wamecheza hatari, watu wanashangilia. Yule mwanamke amepandisha nguo mpaka hapa, amevaa nguo ya ndani nyeusi, watu wanashangilia oyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Umma umeoza. Na kuyasema haya ni si mashekhe, sihitaji wewe unipende sana, sitaki. Midhali unafanya asilolitaka Mungu, nitasema, sikutaji jina, lakini huu uovu, astaghfirullah alazim. Wanawake wote wa Kiislamu wachache sana, wengi wanabandika kucha hivi sasa, wanakucha kama kunguru, wanakuwa na kucha kama konokono. Wanawake wa Kiislamu, unawauliza swali, hadithi gani Mtume amesema mbandike kucha? Wanawake wote wanatembea na hedhi, janaba, nifasi, maji hayafiki. Dada mmoja amekufa, anaoshwa na wanawake wenzake. Walipofika kichwani, nywele ameziweka gundi, maji hayafiki. Wanamuosha miguuni na vidole vya miguu na mikono, kuna kucha, kucha ndefu kama mfuniko wa biki pen. Mwanamke mmoja anarudi anamuita shekhe, njoo, samahani shekhe, dada ameweka kucha, tunamuosha vipi? Akamwambia haiwezekani, ziondoeni. Akasema ngoja tujitahidi. Wameziondoa, wanabandua kucha, zinabanduka na ngozi. Akina mama wa Kiislamu, mnakwenda wapi? Na chokochoko ni sisi wanamume. Hivi mwanamume unaweza ukampenda mwanamke mwenye kucha kama kunguru?
Yaani hata kama anapokupakata namna hii huoni kama anakuchoma, anakuwa kama nini? Anakuwa kama kipanga, ndege kipanga. Sasa wanamume taabani, wanawake taabani. Taabani jumlisha taabani, unapata tabu. Mtihani mtupu. Sijui mashekhe tusemeje. Lakini haya hawayaamini. Subiri ni mfe. Subiri mfe. Sasa huyu bwana anawaambia niacheni niswali. Hujawahi kusali. Imam, kuna watu wanaletwa msikitini wako mara ya kwanza hapa kuswaliwa, hawajawahi kusali. Nimewahi kushuhudia jeneza la mtu ninayemfahamu kwa miaka 30, sijawahi kumuona kusali. Siku ya amefariki alasiri analetwa, na litazama jeneza wakati tunamswalia, anakwenda kusema nini huyu? Na watuma vijana wa kiume wote, washikaji wote mliomo hapa, kila mshikaji nampa kazi, assignment. Nenda kazungumze na mshikaji mwenzio Muislamu kwa lugha nzuri, mfanyakazi mwenzio kwa lugha nzuri, aweze kusali. Qur'ani inasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, sura 31 aya 33. Hajui mtu anafia wapi na anakufa lini. Hata ukimuuliza Google, www Mr Google, Google hajui anakufa lini. Muulize mwanasayansi yoyote, hajui anakufa lini. Waulize madaktari wenu wote wa Dar es Salaam, wa Tanzania, ma specialist, unakufa lini? Hawajui. Waulize watengeneza sayari, ma satellite, hawajui wanakufa lini. Waulize wale watu ambao ni majasusi duniani, hata majasusi wa hapa, unakufa lini? Hajui. Sasa kama hujui unakufa lini, kwa nini unakuwa unajiacha hivi hivi? Kwa nini uchukue haki ya mtu? Kwa nini uache kusali? Ndugu zangu katika imani, huyu bwana anaambia niacheni niswali. Wale wanaombia fayaqul, watamwambia innaka satafal, utaswali tu. Kisha anawauliza akhbirna amma nasaluka anhu, tueleze kuhusu huyu mtu. Fayaqul Muhammad, mnaniuliza kuhusu Muhammad, ashhadu annahu rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa annahu jaa bilhaqqi min indillah, huyu Muhammad alikuja kuitangaza haki kutoka kwa Allah. Fayuqalu lahu, wale malaika wanaambia hapo ndipo tulipokuwa tunapataka, ala dhalika hayit wa ala dhalika mut wa ala dhalika tubathu insha Allah. Uliishi duniani ukimkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamwenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa unamuenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi kwa salama na amani kaburini. Baada ya hapo sasa Mtume anasema thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, anafunguliwa pale pale kaburini mlango katika milango ya pepo. Fayuqal, anaoneshwa kama kwenye screen, hadha maq'aduka minha a'adda Allahu lak min, hapa ndiyo pahala pako Mungu amekuandalia. Fayazdadu ghibtatan wa surura, anazidi hamasa, anatamani arudi aje afanye, haiwezekani, haiwezekani. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nar, anafunguliwa mlango katika milango ya moto. Fayuqalu lahu, anaambiwa unaona hapa ni motoni, hadha maq'aduka minha, hapa ndipo ulipotakiwa uende kuishi. Wama a'adda Allahu laka, na pahala Mungu alikuwa amekuandalia, lau asaitahu, kama ungemwasi. Fayazdadu idatan wa huznan, anahisi huzuni sana. Kwa sababu gani? Kama angelikwenda pale. Ndugu zangu, moto upo na unachoma, na kama huamini moto unachoma, nenda kwa muuza chips, ingiza mkono kwenye kikango cha chips kama huamini. Na kama huamini moto upo unachoma, kunywa uji ulioipuliwa sasa hivi, hafu usikie utakavyopiga kelele. Na kama huamini moto unachoma, sasa hivi naomba sote tukitoka hapa tuvue viatu, kuanzia na imamu wetu Sheikh Hassan mpaka na mimi na cameraman Matotola, tuvue viatu twende tukatembee bila viatu pale kwenye lami, halafu tuone. Na siku ya Kiyama jua litashushwa, litaletwa hapa.
Kutoka katika utosi mpaka litakapokuwa maili 1. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Hii ni hatari. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa in kana alkafir, ikiwa ni kafiri amekufa bila kusali, idha utiya min qibali rasi, malaika wakija kichwani, lam yujad shay, hawakuti kitu. Thumma utiya an shimali, wanakuja kushotoni, fala yujad shay, hawakuti kitu. Thumma utiya min qibali rijlaihi, wanakuja miguuni, hawakuti kitu. Fayuqalu lahu ijlis, yani milango yake yote iko wazi, malaika wanamwambia kaa. Fayajlisu khaifan mar'uban, anakaa akiwa na wasiwasi, hana sala, hana funga, hana zaka, hana jambo lolote la khairat. Anakaa. Akishakaa anaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita hadha arrajul alladhi kana fikum, huyu mtu mnamjua? Asema hapana. Fala yahdi lismi, hamjui Muhammad. Kaburini hatomjua Muhammad. Ndugu zangu, hapa kuna watu wengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatumjui, anaitwa Muhammad. Mimi ninakataa siku zote, mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitwi Muhammad, anaitwa Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitwi Muhammad, anaitwa Muhammad. Mtume anaitwa Ahmad katika majina yake, haitwi Ahmed, ni Ahmad. Wajaa min ba'di ismuhu Ahmad, sio Ahmed, ni Ahmad. Kuna watu hawamjui Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa iliyopita msikiti mmoja nimeuliza swali, acha Ijumaa ya jana, Ijumaa ya juzi nimeuliza swali, aliyekuwa akifanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke na anatoka Afrika. Huyu mama alikuwa anaitwa nani? Nikatoa buku 2 atakayepatia. Kuna mtu mwingine akaongeza buku 5, zikawa buku 7, zikarudi. Natangaza mara 3 msikitini baada ya swala ya Ijumaa, zikarudi buku zangu 2 nikarudisha mfukoni. Jamaa buku zake 5 akarudisha. Huyu ni mwanamke hajulikani. Ukiwauliza watu nani bibi yake mzaa mama yake Mtume, hawamjui. Lakini waulize wachezaji wa La Liga. Jana nimepita uchochoro mmoja Kariakoo, 80% ni Waislamu, wanajadili kuhusu ligi ya Ulaya. Unajua sio kila anayekota takataka barabarani ni chizi. Kuna watu wengine ni machizi, lakini yuko smart, lakini chizi. Na ukimpeleka hospitali ukimpima, ana tatizo la kisaikolojia la akili. Katika watu ambao wana matatizo ya akili ni wale ambao hawajaoa au kuolewa, wana tatizo la kiakili. Ukitaka kujua wasiooa ama wasiolewa na matatizo la akili, Sura 30 aya 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama ya kuwepo Allah, amekuumbieni wanawake mpate utulivu, na utulivu lazima akili ifanye kazi. Sasa mtu ambaye hajaoa au kuolewa, akili yake kisaikolojia ina tatizo, hata akiwa ni boss. Sasa huyu hana akili, lakini bado anatembea uchi. Mtu ambaye hajaoa au kuolewa anatembea uchi. Sura ya pili aya 187, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wanawake ni nguo zenu na nyinyi ni nguo zao. Sasa mwanamke hajaolewa hana nguo, mwanamume hajaoa hana nguo, na wanatembea barabarani hawana nguo. Na kuna watu wengi humu ndani hamna nguo. Kwanza hamna nguo na akili za matatizo. Sasa sio kila anayekota takataka barabarani ana matatizo ya akili. Wanaume wenzangu, oweni, acheni kwenda showroom kuangalia magari yasiyowahusu. Na wanawake, sio kila wakati unakaa showroom kila anayepita anakaa na kutouch, lazima ukatae. Na mlinzi wa magari lazima uwe makini. Mtu anakuja kutafuta gari, mnatembea naye mwanzo wa showroom mpaka mwisho. Sasa huyu bwana Muhammad hamjui, kisha anaadhibiwa.
Ndugu zangu katika imani, tujitahidi tusali. Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Huu ni wakati wa sala. Nadhani nyote ni mashahidi. Ukiangalia huku nyuma kuna watoto wa shule ambayo inaelekea hii shule si ya Kiislamu, na nadhani itakuwa ni shule ya serikali, lakini wale walimu wamewapa nafasi. Inawezekana na watoto wenyewe wamekuja kusali. Sasa mtoto kama yule, mtoto kama yule, kitoto kama kile kinakuja kusali, jitu zima aliswali hovyo. Mama hasali, baba hasali. Nyie mnaofanya kazi maofisini, na kuombeni na naomba mabosi wenu kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, naomba wanisikie. Naitwa Rusaganya na kutumeni, ikifika muda wa swala nendeni mkaswali. Toa taarifa, bosi nakwenda kusali, na bosi piga saluti, nenda kasali, na ukimaliza kusali rudi. Kama ni wakati wa lunch sawa, hiyo ni lazima. Na kariri na ninasema tena kwa ajili ya Allah. Allah, naomba unisikie katika arshi yako. Hakuna bosi yoyote ndani ya nchi hii anaweza kumzuia Muislamu ofisini asiswali. Na kama yupo bosi huyu ama kiongozi huyu ama mtu nyumbani, Mungu amlani. Yoyote anayemzuia Muislamu asiswali, Mungu amlani. Juzi nilikuwa napata kesi, kuna shule hapa Dar es Salaam wanawanyoa watoto wa kike nywele, wanaondoa mitandio. Nilikuwa nazungumza na mzazi, akanitajia shule, anawauliza sababu gani mtoto anasuka nywele, why mnamnyoa nywele? Katika Uislamu mwanamke ni haramu kunyoa nywele hata wakati wa kufiwa, na ndio maana hata wakati wa haji na umra kinachokatwa ni kijinywele kidogo sana, lakini si kunyoa upara. Tunawaomba walimu wa shule, acheni tabia mbaya kuwanyoa watoto wa Kiislamu nywele. Ni haramu mwanamke kunyoa nywele. Naomba ujumbe huu ufike. Hakuna sheria hii kitaaluma kumnyoa mtoto wa kike nywele ni upagani. Kenda South Africa, nimalize hotuba yangu. Namibia, Botswana, historia ya kunyoa nywele wanawake inatoka wapi? Mwanamke ambaye anayenyolewa nywele huyu anasagwa, na msagaji huwa hanyoi nywele. Sasa hawa wanaonyoa nywele watoto wa kike, na imeingia fashion hata hapa. Hapana, ni haramu. Naomba maheadmaster hao ujumbe huu ufike. Mwanamke Muislamu, mwanafunzi hata chuo, ni makosa kunyolewa nywele. Mzazi amejitahidi, amepigizana kelele mpaka amefika akagundua kabisa kwamba wanamwandalia mizengo ya kamati ya kumsumbua mtoto. Kwa hasira amempeleka mtoto saluni, kamwacha upara kama chupa. Mimi nawauliza nyinyi wenye madaraka, unamnyoa mtoto kwa sababu wewe umeshika shule. What is the next? Ukitoka pale kuwa headmaster unakuwa nani? Ustastafu. Madaraka yoyote yale utastafu. Una mambo ya mtu. Umemdhulumu mtu katika dini yake, unafanya nini? Mungu atakulani. Narudia tena, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Ukiwa nyumbani sali, ukiwa ofisini swali, ukiwa pahala popote swali, vyovyote vile iwavyo, muda wa sala ni wa sala. Aheshimiwe Allah, atukuzwe Allah, aabudiwe Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ودود، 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 يا مبدئ يا معيد يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد. أسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. يا غياث المستغيثين أغث مظلومين يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين أغث مظلومين أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظلمة، اللهم عليك بالظلمة، خذهم أينما كانوا، دمرهم أينما كانوا، أهلكم أينما كانوا. إنهم أخذوا حقوق الناس وظلموا أموال الناس وأخذوا دماء الناس وأخذوا حقوق الناس ودخلوا في السحر يا رب العالمين. اللهم خذهم أينما كانوا، اللهم خذهم أينما كانوا. يا منتقم يا الله، يا مذل يا الله، يا جبار يا الله، يا منتقم يا الله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.